Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Karibuni tena katika chaneli yetu hii Jifunze Ujue, ili kupata kujua mengi. Leo tutazungumzia tafsiri mbalimbali za ndoto sehemu ya kwanza. Leo mada yetu ya leo inazungumzia ndoto, lakini kabla sijazungumza mada yetu ya leo, niseme tu bado kwa wale wenye kuhitajia mafuta yetu ambayo ya kuchulia almaarufu yanaitwa papo kwa papo, yanapatikana kwa shilingi 5,000. Haya ni mazuri sana kwa kujichulia magoti, nyonga, ganzi, vichomi, ni mujarabati sana. Tunapatikana Chuini jela Mawimbini, yote mnakaribishwa kwa bei ya jumla shilingi 3,500. Vile vile tuna mafuta ya ndimu mazuri yaliyosomewa rukia ndani yake. Haya kwa mtu mwenye kuweweseka ama kutafuna meno, vijicho, husda, ujusi, mjamzito, basi anatumia haya. Unapotumia haya una haja tena mafusho, ni mazuri tu kwa kujipakia ndani ya kiwiliwili chako. Yanapatikana kwa shilingi 5,000, ni mazuri sana. Vile vile kuna dawa inaitwa Jini Maluni. Jini Maluni hii shilingi 5,000 bei yake, kwa watu wenye masihiri, uchawi, mabalaa, mashaka, basi dawa hii ni nzuri, hata kukoshea nyumba ni nzuri sana. Vile vile tuna dawa inaitwa bunduki ama target. Hii ni dawa kwa wale ambao wana hafifu wa nguvu za kiume ama uume wao uko legelege kwenye jambo la jimai, basi dawa hii inakwenda kutibu tatizo la nguvu za kiume, au wale wenye kufia kileleni kwa mara moja, basi dawa hii vile vile kwa wale watu ambao wenye kupiga bunduki mara moja alafu mara pili kurejea kwa hawawezi, basi dawa hii itawasaidia kusawazisha. Dawa hii ni nzuri sana, matumizi na tena ni ya uji ama chai, unakoroga unakunywa asubuhi na jioni, ama unakwenda kutumia kwenye asali ama kwenye kahawa ama tangawizi. Bei yake shilingi 12,000 chupa ndogo kama hii, chupa kubwa inakuwa shilingi 24,000 mpaka 23,000. Zinapatikana Chuini jela Mawimbini, yote mnakaribishwa. Haya, tunaendelea na mada yetu ya leo ni ndoto. Leo nitatafsiri baadhi ya ndoto, baadhi za ndoto. Somo la leo tafsiri namba ndoto namba 1. Na ndoto, ndugu zangu Waislamu, niseme tu kujua ndoto yako uliyoiota sio dhambi wala ushirikina. Ndoto hazijaanza kuotwa leo wala jana. Ndoto zimeanza kuotwa tangu za enzi za mitume, na kipindi hicho watu walikuwa wakiota wakitafsiriana. Tena ni muhimu sana ndoto kuzitambua, kwani ndoto inazungumzia mtu maisha yake yote anaoishi. Kila ndoto unayoota basi ina maana ndani yako. Kwa hiyo usipuuze ndoto wala usichukiwe na ndoto. Ndoto ina maana. Unaweza kuota ndoto ikawa na maslahi nawe, unaweza kuota ndoto ikawa haina maslahi nawe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna ndoto aina tatu. Al-ru'ya thalathatu wa ru'ya min Allah ta'ala, wa ru'ya min Allah ta'ala, wal ru'ya min ash-shaytani, wa ru'ya yuhaddisu bil al-insan nafsaka araaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna ndoto, kuna bishara njema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amekujalia nayo ndoto hiyo, na kuna ndoto inayotokana na mashetani wa kijini. Vile vile kuna ndoto katika kutoka kwa binadamu mwenyewe, anaweza kuota yale ambayo aliyoyaota mchana au yenye kumzungumzia yeye mwenyewe maisha yake hapo baadaye. Vile vile akaendelea kusema ayubu ahadukum an yaakula lahma akhi maita fakarhtumuhu wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Maanake ni ipi? Jiepusheni na dhana nyingi, kwani baadhi ya dhana ni dhambi, wala msipelelezane wala msisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Je, yupo kati nyinyi anayependa kuila nyama ya nduguye aliyekufa? Mnalichukia hilo, na mcheni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kupokea toba, mwenye kurehemu. Maana kuna ndoto nyingine za fitina, unaweza kuota ndoto fulani na kufanyia kaza kaza kaza, kumbe ikawa ni ndoto za kimashaitani, na ukachukulia serious, ukaenda kugombana na huyo mtu muhusika. Kwa hiyo ndoto tunayoyota basi tupigie kwenye namba zetu tuweze kukutafsiria ndoto yako, ama watafute watu wenye elimu zao za dini wal sunna wal jamaa waweze kutafsiria ndoto yako.
Mwenyezi Mungu anasema katika Suratu Safat aya 102, falama balagha maahu sa'ya kala ya bunayya inni ara fil manami ani azil buhika fanzuru madha tara qala ya bunayya if'alu ma tu'marun satajiduni insha Allah minas sabirin. Basi alipofika makamo ya kwenda na kurudi pamoja na naye alimwambia, ewe mwanangu, hakika mtoto wa Ibrahimu huyo, nimeona usingizini, kwani nakuchinja. Basi angalia wewe waonaje kama wewe baba yangu, tenda unavyoamrishwa, utakuta mimi insha Allah katika wanaosubiri. Kwa maana ndoto yoyote ina maana, na najaribu kusema hivi ili kuleta maana na hayo ninayozungumza hapa. Vile vile Mwenyezi Mungu anatuambia katika Suratul Yusuf, iz qala Yusufu li abi ya abati inni ra'aytu ahada al-ashara kawkaba wa shamsa wal qamar ra'aytu lisajidin. Ya Yusufu alipoota alimwambia baba yake, ewe baba yangu, hakika mimi nimeona nyota 11 na jua na mwezi, nimeota zinasujudia. Akasemaje baba yake Yakubu? Kala ya bunayya la takusur iyaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna shaitana al-insani la'adul mubin. Baba yake akasema, ewe mwanangu, usiwasimulie ndugu zako ndoto yako, wasije wakakufanyia vitimbi, hakika shetani ni adui aliyozahiri kwa mwanadamu. Kwa maana hiyo mpaka hapa inathibitisha kwamba kujua ndoto yako, kufahamu ndoto yako sio mbaya wala sio ushirikina, maana imetajwa ndani ya vitabu mbalimbali vitukufu na hata kwenye Qur'ani zimo. Pale pale Nabii Yusuf alipokuwa yupo kule kwa waziri, kuna aya inasema hivyo, qala almaliku inni ara sab'a albakaratu siman yakuluhuna sab'u hijafu wa sab'u ayuha almalau iftuni ru'ya in kuntum liruyata burun. Nasi siku moja mfalme alisema, hakika mimi nimeota ng'ombe 7 wanene wanaliwa na ng'ombe 7 waliokonda na mashuke 7 mabichi na mengine makavu. Enyi waheshimiwa, naambieni maana ya ndoto zangu ikiwa nyinyi mnaweza kuagua ndoto. Ikapelekwa pelekwa ikamfika Nabii Yusuf akasema, qala tarauna sab'a sinina da'bal fama hasattum fadarau fi subuli illa qalilu ma taakulun. Akasema mtalima miaka 7 kwa juhudi, mtakachovuna kiwacheni katika mashuke yake isipokuwa kidogo mtakachokula. Kwa hiyo mpaka hapa inaonyesha dhahir kwamba mtu anapota ndoto asipuuze. Ndoto hiyo inaweza kuwa ina kheri na wewe ndani yako, ndoto hiyo vivyo unavyoiota ikawa ina shari ndani yako. Unapoota basi usisite kutupigia kwenye namba zetu hizi Zantel ya 6 19 19 42, tutakutafsiria ndoto yako. Ukiota umeota unatumbukizwa kwenye kisima, tafsiri yake ni Suratu Yusuf, yaani ndugu zako wanataka kukutendea uadui, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hawatafanikiwa wanavyotaka, na utakuja kuwa wenye uwezo na mali na mamlaka kuliko wao. Hiyo namba 1. Vile vile namba 2, umeota ndege amekudondoshea jiwe kichwani, tafsiri yake Suratul Fil, unaonywa kuwa unafanya aliyovuka mipaka, hivyo utaangamia. Namba 3, mfano umeota ndege anakukimbia, anakuambia kitu ndani ya ndoto, anakuambia jambo ndege, tafsiri yake ni Suratul Namli, habari anayokuambia ni ya kweli, hivyo unatakiwa uifanyie kazi haraka. Namba 4, umeota unakurupuka na ukaambiwa kiama watu wengi wanakwenda wasiopajua, tafsiri yake ni kuwa unapewa onyo, kuna jambo linalochukiza Mungu unalifanya, acha mara moja. Kumbuka pale Allah aliposema kuambia waovu, hakuna wanachokisubiri ila ni kiama ambacho kitawakuta ghafla.
Namba 5, ukiota katika ndoto kitu chochote chenye ncha kali kama kisu, mkasi, panga, shoka, msumari, sindano na jamii ya vitu hivyo, ndoto hiyo inaashiria wewe ulioota kupata habari mbaya za kifo au kufungwa au ugonjwa, kufukuzwa kazi, kuibiwa, kutapeliwa, moto. Yani utapata jambo lolote baya litakutokezea. Namba 6, ukiota katika ndoto kitu chochote chenye kung'ara au chenye cheupe, iwe nyumba, gari, nguo, hiyo kwa mwotaji ni dalili ya kupata bahati nzuri au mambo mazuri, kupata pesa, kupata mchumba, safari yenye faida, kupata cheo, kupona mgonjwa, kuzaliwa mtoto. Namba 7, ukiota katika ndoto kitu chochote kichafu au kisichopendeza, hiyo kwa mwotaji ni dalili ya kupata upinzani na bahati mbaya, kama kupigwa katika mambo yako, kufanyiwa fitna kazini au katika biashara, kutorokwa na mke au mpenzi, kupoteza mali, kuibiwa, kupigwa, kukamatwa au polisi, kupata ajali. Tunaendelea na ru'yatul manami fil insania tanamu. Namba 8, ukiota katika ndoto unapanda juu kwa njia yoyote ile kama vile kupaa, kupanda ngazi, kupanda kwa kamba, hiyo kwa mwotaji ni dalili ya kupata mafanikio ya kimaisha. Kadi unavyozidi kupanda ndiyo mafanikio yatakuwa zaidi. Namba 9, ukiota katika ndoto unashuka au unaanguka kwa njia yoyote ile, hiyo kwa mwotaji ni dalili ya kukwama na kupata pingamizi katika mambo yako. Kadri unavyozidi kwenda chini ndiyo kiwango cha kuharibikiwa kwa mambo yako. Nimalizie ndoto ya 10, ndoto za kuota unastarehe zinaa, maana tofauti. Zinaa maana tofauti, ziko za bahati mbaya na ziko za bahati nzuri. Ukiota unafurahia labda ngoma au harusi au tafrija au unacheza miziki uliokufurahisha, hiyo kwa mwotaji itakuwa dalili ya mafanikio. Lakini kama ukiota huko katika sehemu hizo na hufurahi yake yanaendelea hapo, hiyo ni dalili ya kupata bahati mbaya. Ndugu zangu Waislamu, leo nitamalizia hapa kwenye ndoto ya 10. Mada itakayofuata tuendelea tena na mwendelezo wa ndoto hii. Ni tafsiri ya ndoto namba 1. Tutaendeleza na mwendelezo tafsiri namba 2. Insha Allah usiache kusubscribe ili uweze kila ndoto, kila video ninayoileta kwenu itapoingia uwe wewe wa kwanza kuipokea. Wale wenye kutaka kutafsiriwa ndoto zao mbalimbali, maana inaweza kuwa nimetafsiri ndoto hapa lakini ikawa haijakugusa, basi unaweza ukanipigia kwa 06191942. Kwa wale wenye kutaka matibabu mbalimbali, maradhi ya kijini, mashetani, masihiri, kizazi, matatizo mbalimbali, mafungo ya nyumba, fungo la shamba, basi dawa zote zinapatikana kwa namba hiyo, tupigieni. Ahsantum.